Ndugu waandishi wa habari, mkutano wetu wa leo ni mwendelezo wa juhudi ambazo Shura ya Maimamu Tanzania tumekuwa tukizifanya kuhusiana na swala la Gaza Palestina. Ni jambo mashuhuri nafikiri kwa kila mmoja wetu anashuhudia hali ambayo inaendelea kule Gaza Palestina. Mauaji makubwa ya watoto, kina mama, watu wazima, vijana wamekuwa wakiuawa kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa mujibu wa taarifa zinaonyesha kwamba kila baada ya dakika 10 anauawa mtoto mmoja kule Gaza Palestina. Majeshi ya Israel yanafanya hayo mauaji. Sasa Shura ya Maimamu kama taasisi miongoni mwa taasisi kubwa za kijamii hapa nchini Tanzania imekuwa ikifanya juhudi kubwa ya kwanza kuwafanya Watanzania waweze kuelekeza fikra zao katika ile hali inayoendelea kule Gaza, lakini pia wakae katika nafasi ya wale ambao wanaofanyiwa ule unyama na ile madhila, yani waweze kufeel, wahisi kwamba wale watoto wanaouawa kule ni sawa na watoto wao, waone kwamba wale kina mama wanaoteswa kule ni ndugu zao, watu wazima ni ndugu zao kwa maana ya imani, ni Waislamu wenzao, ni Wakristo wenzao. Nyumba za ibada ambazo zinavunjwa waone ni sawa na zile nyumba zao za ibada, ni sawa na misikiti yao, ni sawa na makanisa yao, na makazi ambayo yanaangamizwa waone ni sawa na makazi yao vile vile. Kwa hivyo Shura ya Maimamu Tanzania imekuwa ikifanya juhudi kubwa kuwafanya Watanzania na wengine wasiokuwa Tanzania waweze kuona kwamba wanahusika katika kile ambacho kinachoendelea Gaza katika namna yote ile, iwe ni kwa maana ya udugu wa kidini, kwa maana ya ubinadamu, lakini ile jambo ni kubwa na linawahusu. Lakini la pili ambalo Shura ya Maimamu tumekuwa tukilifanya ni kuwafanya Watanzania waweze kufahamu mwelekeo wa taifa letu au msimamo wa taifa letu katika swala la Palestina. Na mambo haya mawili ni muhimu sana yakafahamika katika jamii, kwa sababu katika hili la kwanza, la ile hali ambayo inaendelea Gaza, mataifa ya Magharibi kwa kutumia vyombo vyao vya habari na mbinu mbalimbali yameweza kutengeneza ushawishi mkubwa katika jamii kwa kiwango ambacho jamii, baadhi ya makundi ya kijamii yamefika mahala yameweza kuamini kwamba wale wanaouawa wana haki ya kuuawa na kwamba Israel wako right, wako sawasawa kufanya yale mauaji. Mataifa ya Magharibi yameweza kutengeneza ushawishi mkubwa mpaka kuna baadhi ya makundi ya kijamii yamefikia hivyo. Si makundi ya kijamii tu, mpaka baadhi ya dini. Ziko baadhi ya dini zimefika mahala zinaamini kwamba kwa mtazamo wao na dini yao wanaamini kwamba ni sawasawa yale mauaji yanayofanywa dhidi ya wale ambao wanafanyiwa wa Palestina, na kwamba vile wanaofanya Israel ni sawasawa, na kwamba dini yao inaunga mkono yale mauaji yanayofanywa na Israel. Kwa hivyo mataifa magharibi yameweza kufanya ushawishi mkubwa sana. Lakini katika hili la pili la msimamo wa taifa letu la Tanzania, nalo limeanza kuathiriwa. Tumeona athari zake kwamba hata Tanzania pia imeanza kuathiriwa kwa kiwango ambacho mwelekeo sasa wa Tanzania ni kana kwamba utafiti tunaunga mkono Mayahudi, tunaunga mkono Israel, na kwamba tunaanza kuangalia wa Palestina kama wahalifu vile, kwa kiwango ambacho tuko silent. Lakini hata juhudi nyingine yote ile yenye mguso kuonyesha kwamba Watanzania wanaguswa na Palestina, nayo pia imeanza kupingwa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo utaona kwamba haya mambo mawili ni mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia juhudi kubwa sana ya kuyafanya yaeleweke, watu kuelewa kile kinachoendelea pale nchini Palestina, lakini kuelewa msimamo wa taifa letu la Tanzania ukoje katika swala la Palestina. Haya mambo tumekuwa tukiyafanya kwa kiwango cha juu sana sisi Shura ya Maimamu hapa Tanzania. Tumefanya kwa njia mbalimbali, njia tofauti tofauti. Kwa mfano tarehe 20 Oktoba Tuliandaa kongamano kubwa hapa jijini Dar es Salaam na tukamwalika balozi wa Palestina. Tukampa pole, tukaonyesha ile huruma yetu na tukamweleza balozi wa Tanzania msimamo wa taifa letu tokea miaka ilipoanzishwa vyama vyao vya kupigania uhuru vya PLO, msimamo wa Tanzania ulikuwaje, na tukajaribu kumuonyesha balozi wa Palestina kwamba msimamo wa taifa letu bado uko vile vile, haujabadilika. Tulifanya hivyo. Lakini pia katika juhudi hizo hizo, kabla ya sisi kufanya kongamano hapa Tanzania, wasomi hapa nchini Tanzania, wasomi kwa maana ya wahadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali hapa Tanzania na hata katika vyuo vikuu vya nje wa Tanzania, lakini nao pia waliwa kutoa tamko zito sana na muhimu sana likionyesha mwelekeo wa wasomi Tanzania ukoje katika swala la Palestina. Na mimi ningependa kutumia fursa hii kulisoma lile tamko ili tuweze kuona kwamba yale mambo muhimu yanayojiri yana uzito wa kiasi gani hapa nchini kwetu na nje ya Tanzania. Tamko la wasomi hawa linasomeka kama ifuatavyo: Mshikamano na Palestina. Tamko la wanazuoni wa Kitanzania wanaojali haki na utu wa binadamu popote pale walipo. Sisi wanazuoni wa Kitanzania tunaojali haki na amani, tumeguswa sana na ukatili unaoendelea katika eneo la Gaza nchini Palestina. Hatuwezi kufunga midomo yetu wakati tunaona na kushuhudia ukatili, mateso, mauaji ya watoto, wanawake na watu wa Gaza yanayoendeshwa na Israel. Dhuluma ya kiasi hicho haivumiliki. Mwalimu Nyerere alituasa katika hotuba yake ya mwisho aliyoitoa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kabla ya kung'atuka. Wanakoti maneno ya Mwalimu Nyerere katika Baraza la Umoja wa Mataifa, hawa wasomi wa Tanzania wanasema, wanakoti Mwalimu Nyerere, kukaa kimya wakati tunapoona hatari au kujizuia kupambana na sera tunazoona ni kinyume na maslahi ya amani na haki. Kufanya hivyo itakuwa ni sawa na kusalimisha uhuru na utu wetu kwa wengine. Hilo hatuwezi kulifanya. Wanaendelea kusema wasomi, wanasema sisi wanazuoni tuliosaini tamko hili hatutakaa kimya wakati tunaona wazi wazi nia na lengo la nchi ya kikaburu Israel ikitenda tendo la mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Israel inataka kuua na kufukuza Wapalestina wote ili itanue mipaka yake na kuyameza maeneo yote yaliyobaki ya Palestina. Katika tendo hili wanaungwa mkono kwa hali na silaha na ubeberu unaongozwa na Marekani na washirika wake Uingereza na Ufaransa. Pamoja na kulani ukatili wa Israel na washirika wake, tunatoa wito kwa serikali yetu kusimama kidete na kuchukua msimamo thabiti wa kuvunja mahusiano yote na mamlaka katili ya Uzayuni wa Israel. Mwisho, tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu kutokukaa kimya, wajitokeze kwa njia zote zinazofaa na kuonyesha wazi wazi mshikamano wetu na Wapalestina kama wanavyofanya Waafrika wenzetu huko Afrika ya Kusini. Haya ni maudhui, lakini kinachofuatia kwenye tamko lao wamejiorodhesha, na mimi ningependa niwasome hao wasomi kulingana na nafasi zao. Wa kwanza ni Profesa Issa Shivji. Huyu ni profesa mstahiki wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa pili ni Dr. Ngwanza Kamata, na huyu yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa tatu ni Sabatho Nyamsenda, yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa nne ni Kasori, huyu ni katibu mkuu mstaafu wa Mwalimu Nyerere. Wa tano ni Richard Mabala, mwandishi mhadhiri. Wa sita ni Demera D Kitunga, mfamasia. Saba ni Abdul M Othman, mwenyekiti Tanzania Palestine Solidarity Organization. Wa nane ni Amiri Shivji, mkurugenzi ZIF. Wa tisa ni Barcelona, profesa stahiki wa viumbe bahari. Wa 10 ni Bernard Bahai. Wa 11 ni Sheikh Ponda Saponda. 12 ni Stephen A. Ruhuga. 13 ni Gibson Mdakama. 14 ni Hamad Rashid. 15 ni Agnes Bweye. 16 Idrisa Kawete. 18 Natashi Shivji.
17 Natasha Shivji, 18 Bubelwa E Kaiser, 19 Theodas Pius, 20 Muhemi Mwakihelwa, 21 Malaika Haji, 22 Christian Mfanga, 23 Richard Haga, 24 Profesa Saidi Yahya Othman, 25 Lina Endro, 26 Nicholas Macha, 27 Profesa Chris Peter Maina, 28 Emmanuel Mvula, 29 Fulko Ndunguru, 30 Joseph Chiomba, 31 Profesa Mohamed Bakari, 32 Dr. Wilbert Kipanga, 33 Thahir O. Othman, 34 Profesa Karim Haji, 35 Awith Albert, 36 Nizar Visra, 37 Profesa Chambia, 38 Deus Roemam, 39 Othman Kilo, 40 Sylvester Yatuba, 41 Victor Kamuga, 42 Veronica Sofia, 43 Ida Hadianis, 44 Captain Ibrahim M. Bendera, 45 Francis J. Mgara, 46 Dennis G. Kuzenga, 47 Ramesh Chauha, 48 Daniel Abdalla, 49 Ines Hadjavanis, 50 Ringo Tenga, 51 George Hadjavas, 52 Malikiadi Mayega, 53 Salha Hamdani, 54 Mustafa A. Meto, 55 Mendal, 56 Edmund Tarimo, 57 Nasoro Kitunda, 58 Profesa F.E. Senkoro, 59 Profesa Kulikoyela, 60 Profesa Mugayabuka, 61 Profesa Theresa Kaijage, 60 Wilbert Bioga, 63 Dr. Azaveli Lwaitama, 64 Richard Nevala, 65 Abnuasi Mwami, 66 Riziki Ngwali, 67 Mtatura A. Mtatura, 68 Mohamedi Yateri, 69 Isaac Ndwanga, 70 Nomath Mwalonga, 71 Fatuma Mwisheke, 72 Mikael Mbogo, 73 Leonard Kashatila, 78 Bakari Omari, 79 Mariam Wakungada, 76 Priska J Nanga, 77 Glory Mroso, 78 Shabani Msinde, 79 Siasi P Nanga, 80 Profesa Abdul Sharif, 81 Aish H Mashaka. Hili ni tamko ambalo lilikuwa linawakilisha kada ya wasomi wa Tanzania. Miongoni mwa maneno mazito waliosema hapa, walinukuu maneno ya Mwalimu Nyerere yakieleza msimamo wa Tanzania, lakini pia wametoa wito kwa serikali ya Tanzania kuvunja uhusiano na taifa la Israeli kutokana na yale ambayo wanayofanya. Sasa sisi katika zile juhudi zetu, hili tamko tuliliweka vizuri. Tulichukua hilo tukaliweka pamoja na tamko lingine la wanazuoni wa Tanzania na tukachapisha kitabu tukakitoa, ambacho pia tumekisambaza, nafikiri kitakuwa kipo mtaani na leo tutakitia katika mtandao. Lakini katika hatua hizo ambazo tunazosema za juhudi mbalimbali tunazofanya, tarehe 10 tuliandaa maandamano mwezi wa 11 ya amani ya kupaza sauti kupinga kile ambacho kinachoendelea kule dhidi ya Palestina. Na tulikuwa tunafanya hivi kuungana na watu mbalimbali wanaotetea haki duniani. Tumeona katika mataifa mengi, hata yale mataifa ambayo tunasema kwamba ndio yanachochea kama vile Marekani, Uingereza, bado kule watu wametoka kwa wingi kabisa, wananchi wakipinga ule unyama unaoendelea kufanywa na Israel katika taifa la Palestina dhidi ya watoto, wanawake na watu wengine wasiokuwa na hatia. Kwa hivyo sisi tulipanga maandamano ya amani ya kiasi hicho. Lakini kwa bahati mbaya sana, masikitiko, Tanzania ilizuia ile maandamano. Lakini katika mambo ambayo ni mabaya zaidi ni kwamba jeshi la polisi walishusha bendera za Palestina katika yale maandamano, wakazishusha chini na wakazikamata kana kwamba kile kitendo kilikuwa ni uhalifu mkubwa kupandisha bendera ya Palestina nchini Tanzania. Haya yalikuwa ni maandamano tulikuwa tumeandaa Tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Na mwisho katika yale maandamano tulikuwa tuna tamko ambalo tulikuwa tulisome, na hapa ingekuwa ni vizuri zaidi nikalisoma lile tamko ili tuweze kuona ule ujumbe ambao ulikuwa unakusudiwa katika maandamano yale na kwa kiwango gani ambacho ulikuwa hukufika, lakini bila shaka kwa fursa ya leo utakuwa umefika. Tamko katika maandamano ya kupinga unyama wa Israel dhidi ya binadamu Palestina tarehe 10 mwezi wa 11 2023 Dar es Salaam. Kuasisiwa kwa taifa la Israel. Israel iliundwa kwa hila na dola za magharibi zenye nguvu kubwa ya maamuzi katika Umoja wa Mataifa. Mataifa hayo ya kibeberu iliunda Israel katika ardhi ya Palestina mwaka 1948 kwa maslahi yao. Katika utekelezaji wa hila hiyo, Novemba 29, 1947, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kuigawa ardhi ya Palestina na kuanzisha taifa la pili la Israel. Kwa ufupi, hivyo ndivyo ilivyozaliwa taifa la Israel katika ardhi ya Palestina. Kupingwa kwa taifa hilo. Kuundwa kwa taifa hilo kulikokusudiwa kuhodhi na kulinda maslahi ya mabeberu kulipingwa na mataifa mengi duniani. Pia harakati mbalimbali za ukombozi nazo pia zilipinga. Miongoni mwa mataifa ya awali kupinga dola ya Israeli ni Tanzania. Rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akihutubia mkutano mkuu wa chama cha kupigania uhuru wa Tanganyika TANU mjini Mwanza mwaka 1967 alitangaza msimamo wa Tanganyika kwa kusema kuundwa kwa taifa la Israeli ni uvamizi dhidi ya Palestina. Pia harakati mbalimbali za ukombozi zilipinga kuanzishwa kwa taifa hilo katika ardhi ya Palestina. Miongoni mwa hizo ni pamoja na chama cha ANC cha Afrika Kusini, chama cha Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola na ZAP cha Zimbabwe. Vyote hivi vyama vya ukombozi vilipinga kuanzishwa kwa taifa la Israel na viliunga mkono au viliwatambua Israel, viliwatambua Palestina kwamba ni wenzao. Uvunjaji wa haki za binadamu. Kutangaza taifa la Israel kulikwenda sambamba na mauaji makubwa ya wenyeji. Zaidi ya Wapalestina 15,000 waliuawa na majeshi ya Israel. Pia mazayuni hao walichukua vijiji vyao zaidi ya 500 vya Wapalestina. Operesheni za mauaji ziliendelea na kuwaandama Palestina katika maeneo walikokimbilia ikiwemo Gaza. Katika mauaji yanayoendelea hivi leo, tayari majeshi ya Israel yamekwisha ua Wapalestina zaidi ya milioni 10, wakiwemo maelfu ya watoto na wanawake. Kupingwa Israel na kutengwa, kupingwa Israel na kutengwa. Ukiwachilia mbali operation kadhaa za huko nyuma, mwaka 1967 Israel iliingiza majeshi Gaza na kufanya mauaji mengine ya kinyama dhidi ya watu wasio na hatia. Mataifa mengi hasa ya bara la Afrika ambayo awali yalihadaika na kuanzisha uhusiano na Israel yalitumbukiwa nyongo na kuvunja mahusiano na taifa hilo. Taarifa zinaonyesha kati ya Juni 12, 1967 mpaka Novemba 13, 1973 mataifa zaidi ya 28 ya Afrika yalivunja uhusiano na Israel. Pia kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana wa Kiyahudi wanaopinga operesheni za serikali yao dhidi ya Palestina. Kijana Hank Mata na wenzake kadhaa walimwandikia waziri mkuu kwamba hawako tayari kujiunga na jeshi lao la Israel kwa sababu ya operation za ukandamizaji dhidi ya Palestina. Barua ya vijana hao kwa waziri mkuu wao ilisainiwa na watu 142 wakipinga kujiunga na jeshi na wakipinga jeshi lao. Aidha, kituo cha televisheni cha Marekani ABC kimepata kutangaza kuwa askari kadhaa wa akiba wa Israeli wamekuwa wakipinga amri za kushiriki katika operation za uporaji na mauaji yanayofanywa na majeshi yao dhidi ya Palestina. Vile vile, kituo mashuhuri cha televisheni cha Israel kilitangaza kuwa makundi matatu ya raia wa Israel, Made Peace, Make Peace Now na The Boundary, yaliandika waraka kwa jaji mkuu wa Israel wa kumtaka alazimishe serikali ya Israel kuondoa majeshi yake katika ardhi ya Palestina. Aidha, Gabriel Lask, mkurugenzi wa taasisi kubwa NGO ya Kiyahudi ya Amani, amesema toka Israeli ilipoundwa hadi leo Utawala wake haujawahi kuheshimu hata mara moja haki za msingi za watu wa Palestina. Anasema katika kipindi chote hicho ardhi ya Palestina zimekuwa zikiporwa na kujengwa vitongoji vya Mayahudi. Kwa ufupi, matukio haya machache yanawakilisha kupingwa kwa taifa la Israel ndani na nje ya mipaka waliojiwekea. Mwaka mauaji ya 2023. Taarifa zinasema kila baada ya dakika 10 majeshi ya Israel yanaua mtoto mdogo katika ardhi ya Palestina. Na bila shaka sote tunashuhudia mabinti, vijana, wanawake na wazee wanavyoangamizwa katika ardhi yao ya Palestina. Mazayuni pia wanavunja misikiti, makanisa, hospitali, pia wamezuia chakula, maji na huduma nyingine muhimu kama dawa, matibabu na kadhalika. Kwa muktadha huo, wanakusudia kuwaangamiza Wapalestina wote zaidi ya milioni 2 kupitia makombora ya angani na vile vile njaa, kiu, kuwanyima dawa na matibabu. Wito wetu, tuzingatie sera na msimamo wa Tanzania. Mwaka 1964 Wapalestina waliunda chama chao cha ukombozi PLO. Tanganyika ilikuwa nchi ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kuitambua na kufungua ubalozi wake Tanganyika. Ubalozi huo upo mpaka leo. Sambamba na hatua hiyo, Tanganyika ilipitisha azimio la kutoitambua Israel na kutoruhusu mahusiano ya kibalozi nchini kwetu. Sababu za msimamo huo ni zile zile za taifa haramu, taifa la kibeberu na taifa la mwagaji wa damu. Kwa kuwa yapo maelezo kuwa ubalozi wa Israel umefunguliwa Tanzania, tunaomba serikali yetu, moja, itoe ufafanuzi na ikiwa ni kweli umefanyika ufisadi huo, itoe tamko la kuvunja mahusiano hayo yanayokwenda kinyume na sera yetu ya kupinga ukoloni na kuunga mkono kwa dhati, kwa hali na mali, harakati za ukombozi. Mbili, tunayaomba mataifa ambayo hayatoa msimamo wa kulani mauaji ya kimbari ya watu wasio na hatia yanayoendelea kufanywa na majeshi ya Israel nchini Palestina yatoe kauli hiyo. Katika swala hili hakuna unafiki wa kutofungamana na upande wote. Ima utakuwa upande wa waliohodhi kwa mabavu ardhi ya wenyeji na kufanya mauaji ya kimbari dhidi yao, au utakuwa upande wa wale wanaokandamizwa na kujitetea. Tatu, tunayakumbusha mataifa jirani ya Palestina wajibu wao wa kupeleka majeshi kuwanusuru watu wa Palestina na kusaidia harakati zao za ukombozi wa taifa lao. Tunawakumbusha ile methali isemayo, ukiona mwenzako ananyolewa nawe zako tia maji. Nne, tunayakumbusha mashirika ya kutetea haki za binadamu kuanza vikao na mijadala ya kuangalia uwezekano wa kutumia sheria za kimataifa kufungua mashtaka ya jinai za mauaji ya kimbari dhidi ya viongozi wa Israel katika mahakama ya kimataifa. Mwisho wa tamko. Hili ndio tamko ambalo lilikuwa lisomwe mwisho wa maandamano yalikuwa yameandaliwa tarehe 10 mwezi wa 11 hapa nchini kwetu Tanzania, ambayo yalivunjwa au yalizuiliwa na vyombo vya usalama vya Tanzania. Sasa tumalizie kwa kusema kwamba njia hii ya maandamano ni muhimu sana kufikisha ujumbe. Ni muhimu sana, inafikisha ujumbe. Na sote tumeshuhudia kwamba ule umuhimu wenzetu wanauona. Tumeona katika mataifa makubwa ya Ulaya, tumeona Afrika, sehemu mbalimbali watu wakifanya maandamano makubwa sana. Kwa hivyo ni njia muhimu na ni haki ya kikatiba. Ndio maana kwenye serikali yetu inatambuliwa na ikawekwa kwenye katiba nchi yetu. Kwa kuwa ni njia muhimu sana, sisi hatuoni uhalali wa kutokuitumia njia hiyo au sababu za kutokutumia njia hiyo. Kwa maana hiyo tunataka ifahamike kwamba bado tuna azma ya kufanya maandamano au kufanyika maandamano makubwa kabisa kufikisha ujumbe wa kupaza sauti dhidi ya kile kinachoendelea, dhidi ya unyama unaofanywa katika ardhi ya watu wa Palestina. Utaratibu ambao tunakusudia sasa kuufanya ni kushirikisha au kuhamasisha taasisi muhimu ili yaweze kuwa maandamano ya kitaifa makubwa na yenye hadhi. Tunakusudia tuwasiliane na taasisi zinazotetea haki za watoto, kwa sababu Palestina wanauawa watoto. Na hapa kwetu Tanzania kuna mashirika yamesajiliwa hapa Na yametamka kwamba kazi yao ni kutetea haki za watoto. Palestina wanauawa watoto kule, watoto wadogo kabisa, watoto wadogo kabisa wanauawa Palestina. Sisi tunao mashirika hapa ambayo yametangazia umma kwamba yenyewe kazi yake ni kutetea haki za watoto. Lakini tuna mashirika hapa ya kutetea haki za wanawake, na tunaona jinsi ambavyo wanawake wanauawa Palestina. Tunaona jinsi ambavyo wazee wanauawa. Tuna mashirika ya kutetea haki za wazee hapa nchini Tanzania. Lakini tuna mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa ujumla wake yapo hapa nchini Tanzania. Sasa sisi tunakusudia kuyahamasisha haya mashirika ili kwa pamoja tuweze kukaa, halafu tuandae hayo maandamano makubwa pamoja na taasisi zingine kama Chama cha Udugu wa Palestina na Tanzania ambacho kipo, lakini kuna wasomi hawa ambao tumeona hapa, tumewasoma nao wapo. Kwa hivyo tunakusudia tupeleke ushawishi kwenye hizi taasisi zikae pamoja ili tuweze kufanya maandamano makubwa na yawe maandamano ya kitaifa. Na miongoni mwa ushawishi tutakopeleka sisi kule, maandamano haya hayawezi kwenda kule tulikotaka kwenda sisi Manzese. Haya maandamano tunataka tushawishi yaende kwenye ubalozi wa Marekani, kwa sababu Marekani ndio wanaochochea mauaji pale Gaza. Hawa ndio wanatakiwa waende wakaambiwe kile wanachokifanya, ule unyama wanaofanya, ule ubabe wanaofanya, ubeberu wanaofanya wa mauaji pale. Hawa ndio wanatakiwa waende wakapelekewe ule ujumbe wenyewe. Kwa hiyo maeneo mawili tu, aidha maandamano yaende kwenye ubalozi wa Marekani au yaende kwenye ofisi za Umoja Mataifa, kwa sababu una haki pia ya kuzuia hili jambo. Kwa hivyo nitaka nimalizie hii taarifa kwenye vyombo vya habari kuonyesha kwamba maandamano bado fikra ipo pale pale, na tunakusudia kuyafanya yaweze kuwa maandamano makubwa zaidi ya kitaifa ambayo tunataka hizi organ za haki za binadamu ziyabebe haya maandamano, kwa sababu zina haki ya kufanya hilo jambo. Zao zenyewe zimetangaza kwamba kazi yao ni kutetea haki za watoto, haki za kina mama, haki za wazee, na hayo tunaona yanafanyika kule Israeli. Watu wanauawa kule ni watu innocent, hawana makosa kabisa. Wao kama majeshi ya Israel walikuwa wanataka kupambana na Hamas, wangewatafuta Hamas ndio askari wenzao, lakini wanapiga sokoni, wanapiga hospitali, wanapiga makazi ya watu. Hawa ni watu hawana innocent, watu ambao hawana matatizo nani kabisa. Inakuwaje kuona mashirika ya kutetea haki za watu, watoto, kina mama na nini, afu wananyamaza kimya katika taifa hilo? Labda watuambie kwamba ni wana watoto maalum wanawatetea wenyewe, au wanawake maalum, au wana wazee maalum katika kutetea. Lakini kama ni binadamu, kwa maana binadamu ndio binadamu wanakufa wale bila sababu zote. Kwa hivyo tunakusudia kuyahamasisha haya mashirika tukae pamoja ili tuweze kufanya maandamano.